Asante kwa kutazama video yetu. Unaweza kubonyeza alama ya subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na info zote zinazotufikia. Na kuomba mpenzi mtazamaji uweze kutazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua sababu za YouTube kumshtukia Diamond Platnumz. Usiku wa tarehe 16 March 2018, Diamond Platnumz, msanii mkubwa kabisa huyu hapa Afrika Mashariki, aliweza kuachia kibao chake cha African Beauty alichoweza kumshirikisha msanii Omarion kutoka nchini Marekani. Mara tu baada ya kibao hichi kutoa, kiliweza kuleta gumzo katika mitandao ya kijamii kutokana na picha ambazo zilikuwa zikionekana katika video hii hapo, hali ambayo ilimfanya msanii huyu hapa Diamond Platnumz kuweza kuupload video nyingine ambayo ilikuwa imeviondoa baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaleta ukakasi katika video ya kwanza. Kitu ambacho kimenifanya niingie mtamboni mida hii hapa ni kutokana na maswali ambayo nimeweza kuulizwa na washabiki ama wakereketo wa mziki wa hapa nyumbani wa Bongo Flava. Ikumbuke kwamba video ya kwanza ya African Beauty ambayo iliweza kuuploadiwa katika YouTube ya Diamond iliweza kuwekewa age limit, yani ambao walikuwa wanaweza kuitazama video ile ilikuwa ni vijana kuanzia miaka 18 na kuendelea, na ambao walikuwa wako chini ya miaka 18 walikuwa hawawezi kuitazama video hii hapo kwa sababu tu ya picha ambazo zilikuwa zinaonekana ndani ya video ile pale. Lakini hiyo inawezekana isiwe big deal sana. Big deal ni kwamba mara baada ya Diamond kuweza kuupload clean version ya wimbo huu hapo, ilionekana kwamba clean version imeweza kupata mapokezi mazuri sana katika mtandao wa YouTube, kwani ndani ya siku moja tu ilikuwa imeweza kupata viewers zaidi ya milioni 1, wakati video ya kwanza ile ambayo ilikuwa ina kila kitu ndani, haijaondolewa kitu chochote, ilikuwa na viewers wapatao 200,000 tu. Tuangalie hizi nyimbo mbili hapa katika hizi takwimu ambazo tunazo hapa. Inawezekana kabisa kwamba video ya kwanza ilishindwa kupata viewers wengi kwa sababu ya kigezo cha age limit kuwa kimezingatiwa, hivyo watu wengi kushindwa kuitazama, na ndio maana video hii ya pili baada ya kuwa imeondolewa age limit, viewers wakawa ni wengi na wa kutosha. Okay, fresh. Lakini hiyo pia sio big deal sana. Issue ni kuhusu video hizi zote mbili kutokuingia katika video zinazofanya vizuri katika mtandao wa YouTube, na maanisha trending list, kwa sababu mpaka dakika naingia mtandaoni, video namba 1 ambayo ilikuwa katika trending list ilikuwa ni video ya huyu mtoto ambaye amemshtaki baba yake kuhusu kuuza shamba, ambayo ilikuwa na viewers wasiopungua 145,000, na video ya pili ilikuwa ni ya performance ya kijana Chief Dangote kuhusu uzinduzi wa albamu yake hiyo ya A Boy from Tandale, ambayo ilikuwa ina viewers wasiopungua 224,000, na video ya tatu ilikuwa ni ya Jux ambayo ilikuwa ina viewers wasiopungua 300,000. Ajabu ni kwamba nyimbo hizi mbili za Diamond hazipo kabisa katika trending list ya video zinazofanya vizuri YouTube. Kwani tukienda mpaka nafasi ya 20 katika video ambazo zinafanya vizuri, tunakuta kuna video ya Ebitoke. Hakuna video hata moja ya Diamond katika hizi tatu ambazo amezitoa ambayo imeingia katika trending list za YouTube. Hapa ndipo kunapoleta ukakasi na maswali mengi ya kujiuliza. Je, inawezekana kwamba video kupata viewers milioni 1 ndani ya siku moja na isiweze kuingia katika trending list, wakati ukijaribu kuangalia hizi video zote ambazo nimekutajia zina viewers pungufu ya 500,000 na ziko katika trending list? Okay, watu wanaweza wakasema kwamba pengine video hizi zinaangaliwa zaidi nje ya nchi ya Tanzania, lakini swali la kujiuliza, je, ni kweli kwamba video hii haijatazamwa hata na Watanzania 200,000? Kwa sababu tukiangalia video ambayo inashika namba 2 katika trending list ina viewers wasiozidi 225,000. Sasa katika viewers milioni 1 na 100,000 ambao amewapata Diamond katika video yake hii hapa, hakuna kweli Watanzania hata 200,000 ambao wameitazama video hii hapa kiasi kwamba waweze kuiweka katika trending list za YouTube? Hilo swali la kwanza ambalo najiuliza. Swali la pili, je, inawezekana vipi video zote tatu kutokunusa ama kuchungulia trending list ya YouTube? Niliweza kupiga story na rafiki yangu mmoja hivi na yeye akaweza kuniambia kitu hiki hapa.
Asa Diamond Platnumz na nyimbo ya Dogo Janja nadhani najua ile siku imepita karibia wiki au hata na zaidi. Asa Diamond ndani ya siku moja ameweza kuhit 1 million views, alafu hata hajanusa trending list. I say aka jamaa waraka
Fakti zake ziliweza kubase hapa.
kwamba huku kwenye hii clean version pia ilitarajiwa iwe na views chache, kwa sababu watu wameshaona video tayari, wameshaona huku kwenye hii explicit 18 views, lakini matokeo yake nilishangaa sana jana ghafla tu kuona CB ameposti screenshot humu Diamond, yaani ndani ya masaa tu sio matano sio mangapi, tayari video imesha hit views 700,000, ambayo kwa sababu ni clean version.
Wakati hii ambayo ni nini, ambayo ni age restricted, ipo ilikuwa ina views 300,000. Kwa maana ile kuondoa tu ile swala la age ndio tugonge watu 700,000 faster. Na uki bear in mind kabisa kuna watu ambao tayari wameshaiona hiyo video. Jamaa ana buy views. Yaani nimekubali. Tena ni ulivyoniletea swala lako la jamaa kutokuingia kwenye trending list umenifungua akili kinyama. Leo Maxent kidogo umeweka kimajungu lakini umenifanya niwaze mbali zaidi.
Nini maoni yako kuhusu hiki ambacho kimejiri? Naitwa Maxent_JM. Nafanya vizuri sana kwa jina hilo hapo pande za Instagram. Hassan Mood Niggas, asante sana kwa kushare nami info hii hapa. See you. Asante kwa kutazama video yetu. Unaweza kubonyeza alama ya subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na info zote zinazotufikia.
Wow.